Hello guys, what's up everybody? I know you guys are doing good. Personally, I'm doing good and I thank God for everything. So welcome back to my YouTube channel. Subscribe if you haven't subscribed. If you are a returning subscriber, if you are a new subscriber, manze, welcome to the house, a home of laughter and a package of yani everything I can say. Today I have my guest here and najua mnamjua. I want to kupiga challenge. Zumi, I have 10 hot questions to you.
Yes.
Are you ready for them?
10 hot. Yeah, I'm ready.
10 hot questions.
No problem.
No problem.
Yeah.
Okay. Without further ado, let's get into the video and the rules of the game. I have a right to ask any question.
Okay.
Second rule, you have no power to say that I won't answer this. So you have to answer every question I ask. Are you ready?
I'll try.
Not sure you will try. You have to be ready.
Yeah, I'll try.
Are you ready for it?
Yeah.
Okay, question number 1. The greatest or costly sacrifice you have ever made in church.
In church. Unanikumbusha mbali, unanikumbusha kitambo sana.
The greatest or costly sacrifice you have ever given in church.
Ilikuwa pastor alikuwa anafaa kwenda Rwanda na nikaenda nika pledge.
You pledged, yeah?
Yeah. 6,000 and I had no money. So ilinipeleka muda mwingi sana, nilihustle vibaya sana kulipa.
That's 6,000.
Yeah.
So 6,000 is the greatest or the costly sacrifice you have ever given in church.
I can say that.
That's great. The second question, the most expensive gift you have ever received from your babe.
Belt.
Belt.
Yeah.
Wow, belt.
Belt.
Oh God. The third question, when last did you have sex?
What?
When last did you had sex?
So you told me that I don't have any power to retreat or do anything, eh?
No, you have to answer, and we have to be honest with this.
Haya, when was that? Ni kitambo though. By the way, ni kitambo, almost. I can say almost 3 weeks.
You
Almost 3 weeks.
So 3 weeks and you are crying.
That's being realistic, of course, yeah.
Ni kitambo.
That's being realistic. Hey, ni kitambo, siwezi hata kumbuka date for sure.
Oh my goodness.
But kitu kama 3 weeks hivi, yeah.
Oh, that is great. The fourth question. The worst dream you have ever had in your life. The worst dream.
The worst dream niliotaga nimekufa na najiona. That was so bad.
Wow. It was so bad.
Really bad.
Have you ever had wet dreams in a dream?
Na nilikuwa nimewatch movie ya horror. So ni kama ndio ilikuwa inajirudia kwa akili.
Have you ever had wet dreams in your dream? In a dream?
By the way, sijai kuwa nazo from the previous.
Huh? Really?
No, mi sijai kuwa na hizo. Tulikuwa tunaambiwa adolescence ikifika nini nini utakuwa nazo, but siku experience for sure.
So you have never experienced wet dreams in any dream?
No. I've never.
Okay, so that is logic. You are kind of different from other people.
Ama niko mgumu in a way. Maybe, I don't know.
You are uko mgumu in a way.
But kuota mtu ni normal.
Okay, Zumi, the fifth question.
Yes.
Mahewa ni nani kwako?
Jesus. Mahewa ni I can say ni workmate wangu.
Workmate.
Yeah.
And that is it.
Tunafanya kazi. Kwanza yeye ni vixen wangu.
Ni vixen wako?
Yeah, ni vixen wangu, my best vixen. Yeah.
So hizi tetezi hapa nje wanasema you are dating Mahewa ni wanakuwekelea. Mkatae kwa kamera, mkatae. Wanakuwekelea. Come on. Eh?
So by the way,
We have to be honest.
naona nikikukataa Mahewa lakini
Umekataliwa siri, umekataliwa.
but no, Mahewa of course tuko na affair.
You have affairs.
Yeah.
Wow. Apart from Mahewa, ni demu gani unaweza taka kudate in Gusiiland?
Saa hii vile niko na Mahewa,
If you are given a chance to have an option apart from her, whom will you wish to date?
kwa saa hii sina option yoyote kwa sababu I look kwa mwanamke naangalia vitu mingi. Yeah.
How long do you last in bed? That is the seventh question.
Isn't that personal, kindly?
No, it's not personal. We have to answer.
How long do I last?
In bed.
Okay, like, ebu fafanua exactly. What do you want to hear?
As in when you are having sex, unaendanga dakika ngapi?
Okay, sio, okay, sina fixed dakika zile utasema.
You're not fixed.
Kuna zile dakika utapata the thing is becoming sweet and sweet and sweet. You can do it.
So you, as in, yani unachukua dakika ngapi ndio release?
Siezi, si haziko fixed for sure.
You hauko fixed. So it depends game iko aje.
Ina depend na manzaje, game ikoje, unaona? Kwa sababu hata mkifanya every day, game inakuwaga different. Unaona?
Game inakuanga different.
Inakuanga different.
Wow.
So ina depend. Kuna ile ikikuwa, unajua the problem inakuwaga ikikuwa tamu sana inakuwa fast, but ikikuwa inabo kidogo ama the more you go ukienda sana inaenda ikitake long. Yeah.
Okay, the eighth question. Ulipata grade gani form 4?
Hey, Jesus. Hii kitu nimekuwaga nikificha, sasa wewe unataka kunianika yani hadharani tu jamani.
Ulipata grade gani? No, but you have to be honest with it. That is the rule. I remember.
By the way, the truth is juu girl child anasema hapa hakuna, sina power yoyote, so the truth is maze, form 4 now siku perform. So mimi siku perform fiti, lakini kale kalugha kidogo niliweza kumanage. Nashukuru walimu wangu, nilikuwa na C minus.
Ulikuwa na C minus mazee, wengine hatukufika hapo, but we are still breathing na serikali tu imenyamaza.
Yeah.
The hardest thing is to change education to money. So don't undergrade yourself like you got hiyo grade ndogo ama nini.
Very true.
So the ninth question, who is your crush?
My crush.
Yani yule tu naonanga tu, yani nikapata tu ka chance hivi, I won't waste it.
Ai, unataka niwache wewe?
Si kuachwa. Kila mtu akona crush pale nje. Saizi hata tukapata mahewa hapa tukamuuliza uko na crush wake ni yupi, atawataja wote. Now, who is your crush?
Hapa Kisii ama Kenya wide?
Hapa Kisii.
Kwa kweli mimi Kisii sina crush.
Una crush? He.
Sina crush Kisii.
Hatujaumbwa vipi?
Hapana, by the way Kisii ni kwa
Okay. The whole world.
sababu already.
Inawezekana uko na Tanzania, Burundi, Rwanda. Kuna the whole world. Who is your crush?
The whole world.
Yeah.
Who is my crush? Yeah. Aki sijai kuwa keen. Si hiyo nayo sisemi walai, sijai kuwa keen. But mi nakuwaga na ile mimi hii kucrush ya mtu mi umeetingi mi yani mi nakuanga na ile kitu ya kulike. I just like neza, I can like you.
You just like, okay, huyo ni nani una like?
Like now I like you, or you don't want me to like you?
Who is Okay. Let's acha tuiache hapo.
Na like madem kadhaa by the way. Mostly kwanza Kisii mi na like kuna huu dem anaitwa Lavi.
Lavito 54.
That lady, she's a great woman. Alafu kuna huyu dem anaitwa hata Faina B pia, she's a great woman. Tukuje huyu dem wetu Faith Stan, she's a great woman.
For this time. Okay. Hatuwezi tukawataja wote. Thank you for that.
Yeah.
The 10th question, your body count.
My body count.
Yep.
Hiyo sasa, hiyo hata si, mi hata sijai hesabu so far and I don't want to lie.
Yeah.
So
But ukijaribu ku yani kuguess.
siwezi kumbuka. Unajua miaka zimeenda.
Miaka zimeenda.
Unaona?
And you have done it.
Na plus, okay, si I've done it. Sitasema ati sasa mi ndo champion nimefanya fanya, but the woman I'm having currently hakunipata nikiwa virgin. So it's what it is.
Oh, it is what it is.
Yeah.
Okay, tulisema it is 10 hot question and I have a bonus question ambayo naenda kukuuliza, and then I'm going to give you a chance to ask me one question and I'll be honest with it, okay?
Yes.
So the bonus question is, while having sex, when friction occurs, what do you prefer to use?
When friction occurs.
Yep. I can't give you option. Mate, Aramis, Vaseline, nini? What do you prefer?
Unajua, okay, let me answer it the long way.
Yes. Eh?
Mwanamke kwanza mi najua unamprepare first.
Yeah.
You must be something kind of romantic. Alafu you start whatever. Alafu labda kwenda huko mbali unajua ikifika friction imekuwa nini, imekuwa moto. Unajua sometimes unapata imekuwa moto.
Yeah, sasa hiyo part ya friction. What do you prefer to use?
Kila msee ako haywire, unaona? So what I can tell you is hiyo time haikuwagi na kuthink twice. You will reach whatever that is close.
You will reach whatever that is close.
Na huwezi niambia ati sasa wewe chali yako mnaenda na yeye ati sasa umebebana mafuta kwa mifuko ama nini. Do you see that?
So what do you use? Just go direct to the point.
Si unatumia mate. Mate is close to you.
Wow.
Eh? Hiyo ndo kitu iko karibu.
It's your time.
Utaamka, okay, utaamka utoke hapo uende kutafuta ati mafuta ama nini nini.
Huh? Gosh.
Na we don't do that.
So wewe unatumianga tu mate.
Hiyo time una grab whatever that is close. Na kitu inakuanga close ni mate.
Bora kama mbaya mbaya umalize tu, you accomplish the mission.
As much as thank you.
Wow.
Thank you.
You have a chance to ask me one question.
Nikuulize swali. How do you know me?
How do I know you? I know you as Nzumi, yule mwimbaji kutoka Kisii, wale wanapiganga makelele social media. But that part of that your part ingine ya life, I know nothing.
Thank you.
Yeah. Nzumicraidro.
Nzumi Craidro.
We are done with the questions. Now, I want you to tell my fans, your fans outside there. I know you have fans.
Yes.
And unataka uambie watakupataje, YouTube unajitaje, all the social media platforms.
Mi kwanza nawaambia kindly nifate sana pale TikTok Nzumicraidro, pale YouTube Nzumicraidro, fika pale subscribe kwa settings. Settings inapiga sana.
Kwanza mlipiga song na Manisango Settings.
Yeah.
Hebu waguzishia yako kanini kidogo ka settings.
Obe ekenyoro gyansare iri settings. Obe ekenyoro gyansare iri settings. Ekenyoro gyantingire tingire pi akiri yabeire tantanaisi. Ekenyoro gyantingire tingire pi akiri yabeire yeah.
Ah, hey, hiyo sauti inaweza fanya mtu fall in love na wewe na najua bado uko na mpenzi pale. Apart from Settings, kuna nyimbo ingine umepiga?
Yes. Mimi nimepiga nyimbo mingi sana.
Umepiga nyimbo mingi.
Nimepiga Umwana Buchachata ni video kubwa sana, Ameni Mind ni kubwa, Mutansuru Chita Chungwae, ni mingi, ni mingi.
Okay, that is great.
Yeah.
That is great. I hope wataenda pale YouTube wakupata as Nzumicraidro, wa subscribe.
At Nzumi Craidro.
So guys, fika pale kwa YouTube channel yake, subscribe, like, comment, share content yake so that hiyo ndio kusupport msanii tunaweza tukasupport. And to my side, thank you Nzumi for giving me my time. That I feel like I'm honored and may God bless you.
Thank you again.
I don't take it for granted.
Thank you very much.
Guys, subscribe to my YouTube channel, like, comment and share, and hit that notification bell so that you won't miss any of my videos. Wape namba yako ya simu.
Okay, namba yangu ya simu ukitaka kunireach unanipata 0707 931 800.
0707 931 800.
931 800. That's me.
Thank you.
Thank you very much.
Be blessed. Bye bye guys.
Thank you.